Dakta, mpenzi mtazamaji, basi imetimia mida ya saa 6 dhuhuri zikiwa zimekatika dakika za kuhesabu sana, wakati mwingine wa kukutana kwenye kipindi cha Tamrini, ambapo hii leo mtazamaji tunazungumzia hali ya taifa nchini ikizingatiwa kwamba zimesalia siku karibia 20 hivi kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni uchaguzi ambao umeratibiwa kufanyika tarehe 9 mwezi Agosti, na studioni nitakuwa nawashirikisha Askofu Hudson Ndeda na seneta mteule Seneta Sylvia Kasanga, ili mtazamaji kutusaidia tu kudadavua masuala ambayo tunakabiliana nayo kabla ya uchaguzi mkuu. Karibuni sana katika studio zetu hii leo.
Asante.
Na tuanze, kabla tujitose katika masuala ya pengine ya dini na masuala ya siasa, tuzungumzie kuhusiana na pengine la chamko la COVID-19. Na seneta, umekuwepo kwenye kamati maalum ya kujadili na kuona jinsi ambavyo kaunti mbalimbali zimekuwa zikitatua swala la COVID-19. Tupo na mchipuko mwingine wa COVID-19, pengine mtazamo wako kuhusiana na jinsi ambavyo taifa linapigana na janga hili.
Asante sana na asante kwa kunialika leo, nimefurahi kuwa huku. Ni siku mingi sijafika huku kwa studio ya KBC 1. Nashukuru sana. Ndio COVID imerudi, inaonekana sasa imerudi tena, na unajua ni msimu wa siasa, kwa hivyo mikutano ni mingi, watu wako pale wanaenda kusikiza viongozi wao, na kwa hiyo harakati ya kusikiza wanaambukiziana ile COVID, na ndio sababu unaona hizo namba zimeenda juu sasa. Ministry of Health wanasema namba zimeenda juu, na inafaa kama Wakenya tukue chonjo sana, tukue chonjo kwa sababu huu ugonjwa umeonekana kuwa unaathiri sana na hata kuleta kifo, especially kwa wale ambao wako na magonjwa zingine. Na tuliona ile raundi ya kwanza 2020, tulipokuwa na ile kamati yetu maalum, tuliona kweli serikali ilijaribu sana kuweka mikakati, na nataka niwakumbushe Wakenya wenzangu, hizo mikakati zilikuwa nzuri, mikakati ya kuosha mikono, ya kukaa mahali hakuna watu wengi, na mkiingia mahali kuna watu wengi mnavaa zile masks. Lakini kama hatuwezi kununua zile masks, tukue tu chonjo, tusikae pale kuna watu wengi sana. Najua ni siku ya siasa na sisi wote tunataka kuwa pale, mabunge wetu na viongozi wetu wakituita, lakini tukue chonjo sana, especially wale wako na magonjwa zingine ambazo wanaishi nazo. Mimi ningesema labda usiende pale, labda ungoje kwa social media pale utapata vile viongozi waliongea, ama usimame mbali kidogo kutoka pale watu wamesimama. Lakini zile vitu za kuosha mikono na kusanitize tusiwache, kwa sababu zilikuja pia na mambo zingine nzuri sana, especially kwa watoto wetu. Tuliona hizo siku za COVID watu kwa sababu ya kuosha mikono sana, magonjwa mingi ya matumbo zilipunguka sana. So ni habit mzuri sana, nasemanga kwa Wakenya tusiache hizo vitu ambazo tulikuwa tumeongelelea wakati huo. Lakini kile kitu kizuri na muhimu sana ni chanjo. Sasa serikali imeleta chanjo, na chanjo inasaidia sana. Inasaidia ndio usikuwe na ile maradhi ile mingi sana unaendelea kwa hospitali ama inaleta kifo. So nahimiza Wakenya, kama hauna chanjo yako ya round 1 lazima uchukue. Na kama ushachukua ile ya round 1 uende ufanye zile booster. Sasa zipo, serikali imenunua, ziko kwa wingi. Ukienda pale kwa level 4, level 5 hospitals mtapewa zile chanjo, na kuna stations zingine ambazo ziko na chanjo, na hiyo ndio muhimu sana. Sasa hata world over, kwa sababu hakuna kufunga tena ekonomi yetu, hakuna kuambia watu hakuna kwenda shule, ni chanjo sasa itatusaidia kupunguza ile effects ya COVID. So Wakenya tukue chonjo.
Naam, asante sana. Pengine kwa kifupi tu askofu, nikikushirikisha katika suala hili, tunashuhudia kwamba wanasiasa wanakuja katika kanisa na kampeni ziko katika mkondo wa mwisho, na kwa hivyo basi tutashuhudia kampeni ambazo kiasi kikubwa ni kampeni nzito. Pengine kama kiongozi wa kanisa, ni wajibu wenu katika kuhakikisha kwamba raia ama wafuasi wenu wanafuatia yale sheria ambazo zimewekwa kufuatia masala ya COVID-19.
Asante sana. Kwa kanisa hatukuacha kuzingatia mambo mengi yale tulikuwa tunazingatia, kama habari za kusanitize mikono, kama za kuchukua temperature, na tumeongeza distance ya kuketi. Ya ni vyema tunaambia Wakenya wakwe tahadhari, kwa sababu hatuwezi penda nchi irudi mahali ilikuwa, maana Sababu moja uchumi wetu kung'ang'ana ni kwa sababu ya hali tuliyokuwa nayo ya COVID, biashara zikafungwa. Hatungependa kurudi hapo, so wachukue tahadhari. Na labda pia ningeomba Mheshimiwa Sylvia na wenzake pia waweze kufanya mikutano ya online vile walivyotuambia, tukafanya ibada za online ili tukaweze kupunguza swala hili lisienee sana.
Sijui kama atakubaliana nawe Sylvia. Askofu anasema kwamba siasa zifanywe online kuendelea mbele, lakini tukiachana na swala hilo la COVID-19, tujitose katika masala ambayo yameshamiri siku 21 kabla ya uchaguzi mkuu. Tumeshuhudia tume ya uchaguzi nchini IEBC ikirejesha zile majina ambazo zilikuwa zimetolewa na baadhi ya vyama 99 kutokana na kwamba baadhi ya vyama vimewateua watu ambao kwa kidogo wapo karibu nao, na si kwamba ilifanywa kwa usawa na kuhakikisha kwamba wale ambao wanapatiwa hizo nyadhifa kuelekea katika bunge la kitaifa, la seneti na hata katika mabunge ya kaunti wanafaa kupatiwa nyadhifa hizo. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo ni upi, ikizingatiwa kwamba pia wewe ni mwanamke inavyotakiwa kuwasilishwa katika orodha hiyo, na pia umejipata katika orodha ya chama kimoja?
Yeah. Kwanza nijibu askofu mwenzangu hapa kuwa siasa ya leo inapigwa na mbinu zote. Hata hiyo ya online, kuna wale wanafanya ile siasa ya online. Kama mimi napenda sana siasa ya online. Niko na vijana huwa nakutana na wao online, niko na groups za professional tunakutana online, tunaongea siasa, lakini lazima viongozi wetu waende pale nje waongee na wale wako huko nyumbani, wale labda hawana zile mitandao ambazo zinaweza ingia kwa online. Kwa hivyo hiyo interaction ni muhimu sana. Kwa hivyo Bwana Askofu utatusamea, lakini ni siasa na lazima tuombe kura kutoka Wakenya. Kuongelelea ile issue ya party list ziliporudishwa, na sijapata kamili sababu ile zilirudishwa. Sijaona ile communication kwa sababu kila party ilipewa communication yake, lakini kile ninajua ni kuwa ile procedure ya kuleta nomination lists imebadilika kwa hii election, kwa sababu wamekuwa na shida zingine kwa previous election. Pale party list inaletwa, majina ya mtu imeandikwa pale, na labda siku ya kuapisha wanakuta labda wameapisha the wrong person. So hii wako na procedure mpya sasa, ile regulations mpya pale watu wanastahiliwa walete pia picha, passport size picture lazima ikue pale, na details zimekuwa mingi sana sasa. Details za nomination list ni kama tu yule mbunge anaenda kwa ballot, same details, same information lazima ikue hapo, inawekwa pamoja. So labda some of the reasons kwa sababu zile hizo party list zimerudishwa, utakuta ni kuwa labda hizo regulation hawajafuata zote. Ndio najua ile swala imetokezea kwa magazeti ni kuhusu nominations zimepatiwa wale marafiki wa wenye vyama ama wale ambao walipoteza kwa party nomination. Na unajua sana kwa hii katiba yetu mpya tulikuwa tunataka sana, na IEBC ilijaribu sana kwanza walikuwa na mswada walikuwa wamelete bunge wa kusafisha some of these regulations. Ndio sababu ukilose kwa nomination ya primaries ya party, haifai sasa uletwe kwa bunge tena kupitia mbinu zingine. Inafaa kama mwananchi amesema wewe hatukutaki kama kiongozi, wewe enda ufanye mambo zingine, uenda nyumbani. Lakini inaonekana kuwa kuna wale wamepoteza kwa party nomination na bado wanarudishwa kwa zile nomination lists, na hiyo inatoa ile opportunity unaweza patia watu wengine, vijana na wamama ambao labda wakuje kwa bunge na waanze kujiendeleza kama viongozi. Kwa hivyo kuna hiyo swala, lakini hiyo tu sio lile swala ambalo limefanya hizo party lists zirudishwe. Ni kwa sababu regulations mingi ni mpya na utakuta labda parties hazija tick zile boxes, na hiyo ni kitu muhimu kwa hii election.
Asante sana kwa kauli hizo. Tuangazie sasa masala pengine ya dini na masala ya kisiasa, na nimshirikishi askofu. Tumeshuhudia tangia kampeni zilipoanza kuchacha mwezi Mei hapo, baadhi ya viongozi wa kikanisa wakisema kwamba pengine sisi tunamshabikia mtu fulani, ama na kuwashawishi hata wafuasi pengine wajitose na kujifanya kwamba wanaunga mkono mrengo fulani. Hali hiyo pengine kama kiongozi wa kanisa unaiona vipi? Haifai kwamba kuwa kanisa Kazi yao ni kuwaambia wafuasi basi muweze kuhakikisha kwamba manifesto ya Gladys iko inaoana na yale ambayo nyinyi mngependa kutekelezwa, na wala sio kuwashurutisha moja kwa moja kwamba pengine hili kanisa tunaunga mkono mrengo fulani.
Asante sana kwa swali hilo. Limekuwa swala ambalo limekuwa likizungumziwa na Wakenya kwa muda, kwa sababu wameona yale mambo yanaendelea. Kanisa tunafaa kuunganisha Wakenya na haswa katika ile sehemu ya presidential. Maana president ni symbol of unity ambaye anafaa kuleta Wakenya wote pamoja, na si swala lililo sawa wahubiri wachache ama wahubiri hata kanisa kusema sisi tuko na candidate fulani. Because hiyo basi inagawa nchi, kwa sababu tuseme kama uchaguzi ukiisha na kuwe hakukukua sawa na kuwe labda kumetokea vurugu na mambo kama hiyo, kanisa litahitajika kwa ajili ya kuleta amani. Na ikiwa tutakuwa tumejisimamisha katika sehemu moja kusema sehemu yetu ni hii, itakuwa vigumu sana sisi kuunganisha Wakenya kwa wakati huo. Na pia Wakenya wote ni watu wa Mungu, na wengine most of them pia ni washirika makanisani mwetu. So inakuwa vigumu sana vile sisi tutasema tupendelee mmoja ama tupendelee huyu tuwache huyu. Ila ndio ni ukweli, sisi sote tuko na kura na huwezi pigia kila mtu, utapigia mmoja. Lakini upande wetu wa kanisa hatufai kujitokeza waziwazi kusema kwamba sisi candidate wetu ni huyu. Ni swala ambalo hata hatuwezi fanya kanisani, maana pale kanisani pia tuko na watu ambao wanapiga kura kwa mirengo zote tofauti. So mimi nikiingia pale kanisani kama askofu na nisema kwamba candidate wangu ni huyu, hata kanisa nitakuwa nimeligawa, nitalete kutoelewana kanisani, maana hawa washirika wote ni wetu, na tunaomba makuhani wawe waangalifu sana wakati huu wa siasa, maana siasa ni kitu ya muda. Sasa hivi imebakisha siku kama 20 na itaisha. Tuzingatie zaidi na kufikiria zaidi mwito wetu. Mungu ametuita sisi tuhubiri amani, sisi tuwe ndio chumvi itakayelete ladha katika hii nchi. Kwa hivyo sikubaliani na hilo swala ya kwamba sisi tuko na candidate.
Lakini askofu, ndio haukubaliani na swala hilo, lakini ni swala ambalo limejitokeza muda baada ya muda, ni swala ambalo limekuwepo kwa wakati fulani.
Ndio.
Lakini nafahamu kwamba katika pita pita na katika matayarisho ya masuala ya kanisa mnafanya mikutano kama viongozi. Na ima uwe uko katika kundi ambalo linakutana, iwapo haupo sharti kuwepo na mtu ambao anakuwakilisha. Pengine hauhisi kwamba wawakilishi wenu ama ima mkiwa katika mikutano hiyo mnafaa kuambia wenzenu, basi hapa tumenoa kama kanisa, jukumu letu ni kutoa tu pengine mwelekeo, alafu tukawacha raia ama waumini wetu wakafanya uamuzi wao, wanasema independently, pasi na kushurutishwa.
Ndio tunafanya mikutano. In fact hamna shida wakati sisi tuko na mikutano zetu, hakuna shida yoyote mwanasiasa wote kuja katika mikutano zetu. Kazi yetu sisi kama makuhani inafaa kuombea kila mmoja. Tuwaombee yeyote anayekuja na anahitaji maombi, tunafaa kuombea wote, lakini sio kusema huyu ni wetu. Hilo ninarudia sana, kusema huyu ni wetu. What happens kama huyo wetu hatapita na yule ambayo tunasema si wetu awe ndio atakayepita, na kwe hata kuwa wetu, hata kuwa rais wetu wakati huo. So tuwe waangalifu tu, vile nimesema tangia hapo mwanzo. Tumeona mambo kweli, siwezi nikaficha. Tumeona hata wengine wakimwagiwa mafuta, tumeona wengine wakivalishwa hata mavazi ya kiaskofu, na hawa si askofu. Hata wale wanaofanya hawa wanajua ni makosa, haifai mtu ambaye si askofu kuvalishwa mavazi hayo. Hii mambo about hata kuanoint, si wangoje hao candidates waingie kwa ofisi, wakishapita basi wakati huo ndio tunaweza waombea tukiwaanoint kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini wakati huu tunawaanoint kufanya nini? Tunawaanoint kufanya nini na hawajafika kwa ofisi, na huenda wengine hawatafika, maana kunahitajika mmoja tu. Tuko nao kama wanne sasa ambao wanawania kiti cha urais. Tunasema kwamba makuhani, tafadhali tunawaomba sana, maana mwisho hii nchi itatuhitaji sisi kuunganisha Wakenya. Tusichukue size. Ile size inaweza chukua tu ni size ya maadili.
Maadili, kama kwa mfano mambo ambayo Wajackoyah anazungumzia, hayo tunapinga vikali sana, maana tunaona atatuacha na kizazi ambacho kitakuwa kimeharibika. Maana sasa hivi vijana wanafikiria kama kutumia mihadarati na bangi na madawa za kulevya ni kitu iliyo sawa. Hiyo tutachukua size, tutaambia Wakenya wazi, na ninawaambia kwamba msifate mambo kama hayo, maana hayo yataharibu vijana wetu, yataharibu maadili, yatafanya tumejua wale wametumia madawa hizo za kulevya, bangi, tumejua namna maisha yao imeishia. Kwa nini tu encourage kitu kama hiyo? Anasema yeye anazungumzia kuhusu export, lakini kitu amezungumza vizuri tu wazi, amesema kwamba akiingia atahalalisha bangi. Hivyo ndiyo amesema. So yule anayemsikia yeye anasikia tu ya kwamba basi huyu akiingia bangi si jambo mbaya, na sisi tumeona maisha wengi ikiharibika. So makuhani, wacha tuombee kila mmoja, and especially hapo mahali pa presidential, nataka tuwe uangalifu sana, maana rais anafaa kuunganisha nchi nzima. Wale walimpigia kura, wale hawakumpigia, anakuwa rais wa kila mtu. So lazima tuwe uangalifu na tuwaombee wote. Wakija mikutanoni mwetu tutawaombea, lakini sio kusema huyu ndiye wetu. Yeah.
Asante sana kwa kauli hizo. Sylvia, pengine tusonge mbele na tuzungumzie masala ambayo yamejikita katika kampeni za kisiasa wiki tatu tu kabla ya uchaguzi, na tumeshuhudia mirengo tofauti ya kisiasa ikizungumza kuhusiana na swala la kushirikishwa kwa maafisa wa polisi katika maswala ya kampeni. Ni swala ambalo wengine wanasema kwamba maafisa wa polisi kwa kiasi kikubwa katika upande mmoja wanatumiwa kuwatia hofu raia wa mrengo fulani. Mrengo mwingine unasema kwamba utaimarisha mishahara na maslahi tu ya maswala ya maafisa wa polisi nchini. Kwa nini pengine swala hilo linajitokeza ikishuhudiwa kwamba maafisa wa polisi ni makususi sana katika kuhakikisha kwamba kuna usalama wa taifa kabla na hata baada ya uchaguzi?
Ndio nimeona kwa mitandao kuna wale camp moja inasema kuwa polisi wanahusishwa isivyofaa katika hizi harakati zetu za siasa, na niseme kama jambo kama hilo inaweza kuhakikishiwa, ni muhimu sana ikuwe reported, ndio hiyo kipengele hao askari kwa hiyo area where wale walifanya hivyo watolewe pale, washughulikiwe kimaswala kwa nini wanafanya hivyo. Polisi anafaa kuwe neutral na akitiwa kazi ya kulinda usalama katika kama ni political rally ama nini, anafaa aende afanye kazi yake vinavyofaa. Haifai sasa waanze ku take sides, ile kutokuwa neutral, hiyo ni wrong sana. Na inafaa kwanza kama hiyo jambo imeonelelewa, inafaa ikuwe reported na hao maofisa wale wako in charge hiyo area wakuwe charged na watolewe pale, kwa sababu hiyo ni kitu mbaya sana. Kuchunga usalama ni kitu muhimu na it's a very important integral part of the election process. So polisi anafaa kuwe very neutral na afanye kazi yake ya kulinda usalama wakati wote, na haifai pia kama kuna mahali kuna furugu, anaangalia pande moja na haangalii pande ile ingine. Wote wanakuwa treated equally na wanakuwa treated the same. So hiyo ni kitu muhimu na inafaa tuongelelee sana hayo maslahi ya mapolisi. Na hii ingine ya kuofa tukichukua serikali askari tutawafanya hivi tutawafanya hivi, hiyo ni harakati ya kuomba kura. Najua hiyo ni harakati ya kuomba kura, lakini hata sisi ambao tuko kwa campaign trail tunafaa tukue very careful zile vitu tunasema, pia tusionekane tunataka sana ile inaitwa coercion, kufanya hawa polisi wakuje pande yetu na wasiende pande hile. But ile muhimu ni polisi wenyewe wako trained enough, wanaelewa kazi yao ya kulinda usalama wakati wa siasa na wametrainiwa enough kuwa neutral, kufanya kazi yao bila kuwa on either side. Na kitu moja utani allow niseme kuhusu kanisa na role ya kanisa katika uchaguzi kama huu. Tungependa pia kuona kanisa ikifanya ile civic education, ile ya kusomesha wananchi umuhimu wa kura, umuhimu wa kuparticipate katika kura, na pia wanalete kama church inaweza organize. Naonanga kwa church yangu hapa Consolata, hata wanalete wale watu wa IEBC ndio wanaongelelea vyenye utapiga kura, utapiga kura namna hii, ukienda kwa polling station hii ndio utaona. Unajua hiyo kusomesha wananchi ni kitu muhimu, inawaelezea vizuri, na pia Tupunguze harakati ya wananchi kutotaka kupiga kura. So tuwapatie civic education waelewe umuhimu wa kura ni nini, kwa sababu hata kwa Biblia uko na responsibility wewe kama mwananchi kwenda kuchagua wale leaders wako. So hiyo ni kitu ningependa sana kanisa iongelelee sana na isaidie serikali kwa ile civic education, kwa sababu unaona muda unayoyoma sana. Sasa nasikia IEBC ndio wametuma watu waende kufanya zile training za vile watu watafanya voting. Ukiingia kwa polling station, this is what you expect. Utakuta hivi, kutakuwa hivi, utaitishwa hii, utaitishwa hile, utapiga kura namna hii, kidole yako isipoonekana kwa ile KIEMS kit, watakuitisha ID card, alafu details zako zitoke, alafu ndio uende ufanye, na kutakuwa ballot box kama 6. Unajua vitu kama hizo za kuongelelea ni muhimu, na kanisa yetu ina interact sana na watu on a very regular basis. So ningewaomba sana askofu, tuchukue hiyo jukumu ya kusaidia serikali kusomesha Wakenya kuhusu the electoral process on election day.
Swala hilo la Sylvia kuhusiana na jukumu la kanisa katika kuhakikisha kwamba pengine waumini wenu wanafanya pengine chaguo lao la kidemokrasia katika kushiriki katika masuala ya uchaguzi, na kulingana na kura za maoni ambazo zimetolewa hapa nchini, unaona kwamba idadi ya Wakenya waliotakiwa kutoa maoni yao kutoka 10% kwenda juu wanasema kwamba wao hawajaamua watamchagua nani ama mwingine, lakini unapata kwamba katika kutokuwa na imani ama kutokuwa na uhakika wa kwamba mimi kama nitampigia nani ama pengine nitashiriki. Tuzungumzie pengine umuhimu wa kanisa hatimaye katika kuhakikisha kwamba mnawarai wafuasi wenu kushiriki katika hili swala la demokrasia na kuhakikisha kwamba wametekeleza wajibu wao kuhakikisha kwamba wamechangia katika kulisaidia taifa kutoa mwelekeo katika masuala ya uchaguzi.
Asante. Hilo tunalifanya, ila tu probably hatupati coverage, lakini tunalifanya. Tunazungumzia Wakenya umuhimu wa kupiga kura na pia kuwaelezea maadili ambayo wataangalia katika viongozi ambao wanafaa kuchaguliwa. Hatusemi fulani, lakini tunasema unapotafuta kupiga kura, tafuta watu walio na uwezo fulani, walivyo hivi, ambayo historia yao iko sawa, tabia zao ziko sawa. Hayo tunaeleza, na maybe nichukue jukumu hili kwa sababu vile nimesema tunafanya mambo hayo, ila hatupati coverage. Tunafundisha. Unajua sasa kama hamwezi kuwa katika kila kanisa mkajua tunaeleza watu nini. Tunaomba Wakenya uhakikishe ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 utapiga kura, maana wewe kukosa kupiga kura bado utakuwa umefanya uchaguzi, utachangia katika kuchagua kiongozi mbaya ama mzuri, na kupiga kura bado pia utakuwa umepiga kura. Kwa hivyo itakuwa muhimu sana sisi tujitokeze kwa wingi sana wa Kenya na upigie kura yule unapenda bila ushawishi yoyote, hata kutoka kwangu askofu. Nisikushawishi ni nani utakayepigia, lakini tafuta watu walio na maadili mema ambao wanaweza ongoza nchi na wakaipeleka katika hatua nyingine, na uwapigie kura. Tusikose kupiga kura na tulinde amani kabisa. Usiwe utakosana na mwenzako kwa ajili ya kura. Itakuwa ni swala la kukosa ufahamu, ukosane na mtu kwa sababu ya kura, kwa sababu labda yako mrengo ule ama mrengo ule. Wache ya kwamba wewe usupport yule una support yule mwingine support yule na support, na yule atakayechaguliwa atakuwa kiongozi wetu sisi wote.
Asante sana kwa kauli hizo, Askofu.
Yes. Asante.
Basi kufikia hapo hatuna la ziada, muda anaarifiwa kwamba umetupa kisogo, itabidi tutamatishe mahojiano haya. Utaniwia radhi Seneta, tutakualika tena na tena tuzungumzie mambo mbalimbali. Mtazamaji, nimekuwa nikiwashirikisha seneta maalum Seneta Sylvia Kasanga na Askofu Hudson kudadavua na kueleza zaidi kuhusiana na masuala ya dini na masuala ya kisiasa. Kumbuka imesalia siku 21 kabla ya uchaguzi mkuu, na unashurutishwa hapa studioni na wageni wangu ujitokeze utekeleze wajibu wako wa kidemokrasia. Mimi naitwa Gladys Mungai na Funganya Lucy Mwaura amekuwa mfasiri wetu wa lugha ya ishara. Endelea kutazama.